Kiufundi timu yako imejiandaje kuelekea mchezo huu? Karibu.
Awali kwanza asante kwa kuweza kukaribishwa. Asante kwa kuweza kufika Dar es Salaam salama. Timu yetu pamoja na benchi la ufundi tukiwa tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Mchezo ambao utafanyika kesho mida ya saa 1. Sisi naweza kusema maandalizi yetu yamekamilika 100%, tuko tayari kwa mchezo wa kesho.
Ningependa kukaribisha maswali matatu kutoka kwa waandishi kuelekea mchezo wa kesho.
It's not my phone. Sorry.
Maswali matatu. Maswali. Karibu.
Asante kocha, kwanza hongereni kwa kufika Dar es Salaam, lakini nataka kufahamu mnakwenda kucheza na timu ambayo ni bingwa mtetezi, lakini pia hajapoteza takriban michezo kama 40 hivi ya kimashindano. Unaenda na tahadhari gani kuelekea mchezo huo, lakini pia kama kuna wachezaji ambao kesho watakosa mchezo kwa sababu moja au mbili, aidha anaumwa, amepata injury, ni vizuri tukafahamu.
Asante kwa maswali mawili ambayo ni mazuri. Tunazungumzia ligi ambayo imeenda kuanza sasa hivi. Yanga tunaelewa ni timu moja kubwa, ni timu ambayo tunaheshimu, lakini hatuongelea kuhusu historia kwa sababu hata kwenye historia sisi tumeshawafunga Yanga, tumeshachukua ubingwa Tanzania. Kwa hiyo tunazungumzia mwaka huu tuna mchezo wa tatu, kesho ni wa nne tunaenda kucheza dhidi na Yanga. Hajapoteza kwenye ligi, hatujapoteza kwenye ligi. Aliyejipanga vizuri ataweza kupata alama tatu. Na swala la injuries naweza kusema tuna wigo mpana wa wachezaji wetu na wengi wako tayari kwenye kucheza. Swala la injury ni kitu cha kawaida kwenye mpira, naamini wachache hawapo lakini wengi wapo, wataweza kutumikia timu katika mchezo wa kesho.
Swali la pili. Karibu.
Kocha, msimu uliopita mlipoteza na Young Africa nyumbani na ugenini. Leo kesho mnakwenda kuanza mkianzia ugenini. Ni nini ambacho umekiandaa kikosi chako kuelekea katika mchezo wa kesho na mategemeo yenu kama Mtibwa Sugar ni yapi?
Nafikiri swali linafanana na la mwanzo hapa kutoka kwa dada, kwa sababu tukizungumzia msimu uliopita tumecheza playoff, tumepoteza mchezo dhidi na Yanga. Msimu uliopita hatujaanza na ushindi, mwaka huu tumeanza na ushindi. Kwa hiyo tunachojivunia cha msimu huu, kwa sababu tumebadilisha timu, tumebadilisha karibiana na kila kitu, na matokeo ambayo tunapata yapo mazuri. Kwa hiyo tunaamini kesho tunaenda kupata matokeo mazuri.
Swali la tatu. Swali la tatu kwa Mtibwa Sugar. Swali la tatu. Nadhani muda umemalizika. Ningependa kumkaribisha mchezaji Bwana Razak Shekimweri uweze kuelezea mmejiandaje mkiwa kama wachezaji. Karibu kuelekea mchezo wa kesho, mnaambiana nini mkiwa hapo kambini? Karibu uweze kuelezea mchezo.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama. Kikubwa kama si wachezaji tumejipanga vizuri, tumesikiliza yale maelekezo ya mwalimu. Nadhani kesho tutaenda kuwafanyia kazi. Mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu, watu wajitokeze. Naamini tutapata matokeo mazuri mechi ya kesho.
Sawa, ningependa kukaribisha maswali matatu kwa mchezaji Razak Shekimweri kuelekea mchezo wa kesho. Karibu.
Mnaenda kucheza na timu ambayo inatetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini pia imeongeza wachezaji wengine ambao kwa sasa ni kikosi ambacho kimekuwa tishio, na mchezo uliopita ameshinda goli 4 dhidi ya Zalan. Kama wachezaji mnapata mioyo gani, mnajiandaa na tahadhari gani ambayo mnakwenda nayo kama wachezaji kuhakikisha kwamba mnakabiliana na timu ambayo iko bora kwa sasa na inatetea ubingwa?
Kiukweli Yanga ni bora, lakini pia Mtibwa ni bora zaidi kushinda Yanga. Naamini mechi itakuwa ngumu, wao hawajapoteza na sisi hatujapoteza mechi. Kwa hiyo watu wajitokeze, waje kuangalia burudani, nadhani mechi itakuwa ngumu. Sio rahisi kama wanavyofikiria. Mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo nadhani tutapata matokeo mazuri mechi ya kesho.
Swali la pili.
Tunakwenda kukutana na Yanga kwenye eneo la goalkeeping, ameruhusu magoli 4, washambuliaji wamefunga magoli 7. Timu ya Yanga pia imeruhusu magoli 3 lakini ikiwa imefunga magoli 6. Safu zenu zote za ushambuliaji zinaonekana nzuri, lakini kwenye goalkeeping mnaruhusu. Kuna tahadhari gani mmechukua dhidi ya Yanga kuelekea mchezo?
Nadhani kila kitu kimefanyika katika uwanja wa mazoezi. Mechi tatu ambazo zimepita, kila kitu kimefanyika kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo walimu wameliona hilo na wamelifanyia kazi. Nadhani mechi ya kesho itakuwa nzuri. Yep.
Swali la tatu.
Kwa mchezaji Razack Shekimweri, nyinyi kama wachezaji labda mna hofu kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga?
Ukisema hofu hapana, kwa sababu Yanga tushacheza nao, sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Sisi tumejiandaa vizuri na Yanga atakuwa amejiandaa vizuri, lakini sisi tunaangalia sisi kama sisi wachezaji tumejiandaa vizuri. Nadhani kesho mechi itakuwa ngumu, watu wajitokeze. Nadhani Yanga atakutana na kitu kizito.
Sasa unaahidi nini mashabiki wa Mtibwa Sugar?
Waisupport timu yao kama walivyoanza ligi walivyokuwa wanaisupport, waisupport. Nadhani kesho tutawapa matokeo mazuri, watafurahi.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru tumemaliza sehemu ya kwanza ya mkutano wetu. Ndio kuwasubiri Young Africans wakiwa wanakaribia kusogea.